Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika usiku wa leo, siku ya Jumanne, kesho ni siku ya Jumatano. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika usiku huu uwe ni usiku wenye manufaa kwetu sisi, na Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu kupitia usiku huu wa Jumanne kuamkia Jumatano. Inshallah, watukufu wa Kiislamu, kwa leo napenda kutoa nasaha hizi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, la tahqiranna minal ma'rufi shay'an, usidharau chochote katika huu wema. Mtu yoyote atakapokufanyia wema, mtu yoyote atakapokufanyia uzuri wa mambo yako, basi Muislamu hutakiwi kumdharau, kwa sababu huwezi kujua kwamba yule uliyemdharau pengine baadaye ndiyo atakayekuja kukusaidia. Kutokana na ulimwengu wa sasa hivi na ulimwengu wa zama hizi, Waislamu wengi sisi tumekuwa ni wenye kudharauliana. Waislamu wengi sisi tumekuwa ni wenye kukatishana tamaa. Waislamu wengi tumekuwa leo ni wenye kuwa na kitu ambacho kama vile chuki au kama vile hasadi katika miili yetu, na ndio maana hatuendi mbele kimaendeleo. Kunapenda kuwahusia watu kwamba dharau ni kitu kibaya sana, kibri ni kitu kibaya sana, hasadi ni kitu kibaya sana. Kwa usiku huu wa leo, napenda kutoa nasaha hizi kwamba tusidharauliane, isipokuwa inatakiwa Waislamu tuheshimiane. Mkubwa amheshimu mdogo na mdogo pia amheshimu mkubwa. Muislamu wa kweli amheshimu mtu ambaye si Muislamu, lakini usivuke mipaka. Na pia Muislamu zako umuheshimu kabisa, kwa sababu huwezi kujua yupi atakayekuja kufaa hapo mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema albirru la yabla, kwamba wema hauozi. Ukimfanyia mtu wema, basi ule wema wake hauozi. Ipo siku atakuja kukukumbuka tu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa dharau ni kitu kibaya sana. Wenda kwa Waislamu tuishi kwa kupendana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna al-ikhwa, Waislamu wote, waumini wote ni ndugu. Tusikhtalifiane kwa mambo ya kipuuzi, tusitukanane kwa mambo ya kipuuzi, tusidharauliane kwa mambo ya kipuuzi, kwa sababu dharau ni kitu kibaya sana. Kwa wasia wangu Waislamu, napenda kuhusia hasa katika usiku huu, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tuondoshe dharau, tuondoshe kiburi. Kama mtu kakuzidi kielimu, basi usimuonee hasadi wala usimuonee choyo. Kama mtu kakuzidi kimali, usimuonee choyo, usimfanyie hasadi wala usimfanyie ubaya, isipokuwa muombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu azidi kumpa, kwa sababu akipewa yule na wewe ukimwombea dua kwa Allah, Allah akizidi kumpa, hata wewe unaweza ukafaidika. Lakini utakapokuwa unamuonea choyo, unamuonea hasadi, unamuonea chuki, unafikiri yeye akishaumia wewe utapata faida? Isipokuwa ni hasara na majuto. Kwa Waislamu tuache mambo ya kijinga, tuache mambo ya kipumbavu, isipokuwa tueneze dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Tusisemane kwa ubaya, tusisemane kwa mambo ya kipuzi. Hayana maana mambo haya. Uislamu huu anasema al-Islamu bada ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lil'uradha. Uislamu huu umekuja mgeni na utarudi kwa Allah aliyakuwa ni mgeni. Wale wageni ndio watakaofaidi. Nini maana hadithi hii? Maana hadithi hii ni kwamba kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya Muislamu hali ya kuwa yamo ndani ya Uislamu, watu wakashangaa, ni mambo gani haya unaotufanyia? Kumbe ndio Uislamu wenyewe. Dharau ni kitu kibaya sana, na Uislamu wetu umekuja kutukataza Uislamu kudharauliana. Tusidharauliane, isipokuwa tuheshimiane, ndipo tutakapokuwa tunapata baraka nyingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wasia wangu ni huu, tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri, na darasa zipo zinaendelea kama kawaida, lakini kwa leo naomba nifikie hapa. Inshallah tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.